Mpendwa msikilizaji wa TaaBoraFm, karibu katika kipindi hiki cha mwaka wa kiliturujia. Na katika fundisho letu la leo tunapenda kutafakari na kushirikishana pamoja juu ya sanamu na picha tulizonazo sisi Wakristo wa Katoliki katika kanisa na majumbani mwetu. Na kama mnakumbuka, mada iliyopita tuliangalia juu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo na tarehe 25 mwezi wa 12, ule uhusiano wake, na tukatoa hojaji mbalimbali zinazotusaidia sisi kuelewa, lakini pia kuweza kujibu hojaji za watu mbalimbali ambao wanadhani kwamba kile tunachokifanya ni kinyume kabisa na utaratibu. Kumbe basi nashukuru pia kwa watu mbalimbali ambao waliweza kuwasiliana nami wakishukuru kwa mada hiyo iliyoweza kuwapa mwanga katika kuelewa juu ya Krismasi na kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo basi tunapoendelea na mada hii nyingine ndani ya mwaka wa kiliturujia, sanamu na picha tulizonazo sisi Wakristo wa Katoliki katika kanisa na majumbani mwetu, basi ni fundisho ambalo linatusaidia katika kuelewa juu ya maadhimisho yetu ya kiliturujia na ibada zetu. Basi mpendwa msikilizaji, kwa kuanza nikualike tusali pamoja na kisha kusoma neno linalotuangaza katika kutafakari na kupata mafundisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, uwatie mapendo yako. Peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi itageuka. Tuombe. Ee Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongozwe na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bikira Maria, kikao cha hekima, utuombee. Kisha sala hiyo, na sasa niwakaribishe tusikilize somo la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya kwanza aya kwanza hadi ya 4. Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona. Tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Mpendwa msikilizaji, somo ambalo tumesikia linatukumbusha kile ambacho tumemaliza kukiadhimisha hivi karibuni, yaani kipindi cha Noeli, ambapo sasa tangu tulipoadhimisha sikukuu ya ubatizo wa Bwana tulifunga kipindi cha Noeli na kufungua kipindi kingine, yaani kipindi cha kawaida sehemu ya kwanza, ambapo kinatawaliwa na mavazi ya kiliturujia na katika adhimisho la misa mavazi ya rangi ya kijani. Na hapa napenda kuwakumbusha mzunguko mzima wa mwaka wa kiliturujia, tukianza na maana yake kama tulivyoanza mwanzo kabisa katika kipindi chetu na mafundisho yetu. Hivyo katika katiba ya kiliturujia inayoitwa kwa Kilatini Sacrosanctum Concilium, kutoka katika hati za Mtaguso wa Pili wa Vatikano namba 102, inatufundisha hivi juu ya mwaka wa kiliturujia. Katika mzunguko wa mwaka mzima, Mama Kanisa analikunjua, analifunua, analiweka mbele yetu, analidhihirisha fumbo la Kristo, yaani maisha ya Kristo tangu umwilisho na kuzaliwa hadi kupaa mbinguni mpaka siku ya Pentekoste, na kungojea kwa tumaini lenye heri kurudi kwake Mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji, hii ndiyo maana ya mwaka wa kiliturujia, kuadhimisha na kuyaishi maisha ya Yesu ambayo aliyadhihirisha ye mwenyewe, aliyaonesha ye mwenyewe, aliyafunua ye mwenyewe tangu utabiri, tangu kuzaliwa na alivyoanza kazi hii ya hadhara katika kufundisha, na akaendelea kutuonyesha njia iliyo sahihi ya kwenda mbinguni, namna ya kujua ukweli, namna ya kutambua kwamba yeye ni uzima. Na hivyo katika mzunguko mzima wa mwaka wa kiliturujia ndicho tunachokifanya. Tunaishi yale ambayo Kristo aliyaishi na alituagiza kwa ajili ya wokovu wetu leo na baadaye uzima wa milele mbinguni. Kumbe mzunguko huu wa kila mwaka unatusaidia kuyaweka katika matendo maisha ya Yesu. Yesu alizaliwa na sisi tunazaliwa kiroho, ndio maana tunaadhimisha Krismasi. Yesu alizunguka akifundisha, ndio maana ya sehemu ya kwanza ya mwaka wa kiliturujia, mwaka wa kawaida au kipindi cha kawaida, kwamba alizunguka akafundisha, akatuelekeza njia iendayo mbinguni. Ndiyo tunayaweka hayo matendo katika maisha ya kila siku, kuishi mafundisho aliyotufundisha. Na hivyo ninapenda kwa ufupi kabisa kuweza kuwakumbusha namna vipindi hivi vya mwaka vilivyo. Tunaanza na kipindi cha Majilio kama ambavyo tulivyofundishana. Inatawaliwa na rangi ya zambarau au urujuani. Pili kinafuata kipindi cha Krismasi au Noeli kinachotawaliwa na rangi ya kiliturujia, rangi nyeupe. Tatu kinafuata kipindi cha kawaida sehemu ya kwanza kinachotawaliwa na rangi ya kijani. Nne kinafuata kipindi cha Kwaresima kinachotawaliwa na rangi ya zambarau au urujuani. Tano, kipindi cha Pasaka chenye siku 50 kinachoongozwa na rangi nyeupe. Na sita, kipindi cha kawaida sehemu ya pili baada ya sikukuu ya Pentekoste kinachotawaliwa na rangi ya kijani. Baada ya kukumbushana juu ya maana ya mwaka wa kiliturujia, tunaendelea kusema kwamba somo tulilolisikia la Mtume Yohane limeeleza juu ya umwilisho, neno aliyetoa mwili akakaa kwetu, na namna ambavyo wenyewe Mtume Yohane na mitume wengine na wafuasi walivyoweza kuwa karibu na Yesu, walizunguka naye, walikaa naye, aliwafundisha, wakala naye. Na ndivyo amesisitiza hapo kwamba hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri ninyi. Ndiyo kazi nzima inayofanyika ya kipindi cha mwaka wa kiliturujia, kwamba kumhubiri Kristo na kudhihirisha matendo yake katika maisha ya kila siku, ndani ya adhimisho la misa takatifu, ndani ya sakramenti zingine, ndani ya ibada mbalimbali tunazozifanya na kuyaweka katika matendo. Kumbe baada ya kupaa na kuachia amri ya uinjilishaji, nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza, lakini pia mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru mimi, nami nipo nanyi siku zote mpaka utimilifu wa dahari. Yote hiyo ni kwa ajili ya ukombozi endelevu wa watu. Hivyo mpendwa msikilizaji, katika karne ya mwanzo watu walianza kufikiri juu ya ishara au alama zitakazowasaidia kukumbuka kazi kubwa aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo ya kutukomboa. Na ndio maana ishara kubwa na alama kubwa inayodhihirisha kazi ya ukombozi wetu ni msalaba, msalaba ambao Kristo ametundikwa. Kumbe ni kupitia tu fumbo la umwilisho, tendo la kutoa mwili na kuzaliwa na kuingia na kupaa kwake Yesu na kuishi kwake Yesu hapa duniani linadhihirishwa, kwa kuwa watu walimuona hadi mwisho wa maisha yake.
Kilichotokea kile ambacho kinachoitwa kutengeneza msalaba utakaowakumbusha kwamba wanapoona msalaba, wanapomwona Yesu ametundikwa pale juu ya msalaba, wanakumbuka mafundisho yake mwenyewe alivyosema, nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote. Na hivyo kumbe msalaba ni wokovu kwa ulimwengu mzima. Wakikumbuka hayo yote na maisha mbalimbali ya watakatifu, Mama Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu na watakatifu mbalimbali, basi inafikia hali ya kusema kwamba je, tutakumbukaje au tutamkumbukaje Mama Bikira Maria? Tutamkumbukaje Mtakatifu Yosefu na watakatifu mbalimbali? Kwa hiyo ilikuwa ni dhahiri kutengeneza kama ni sanamu au ni picha, na hivyo wanapoziona wanakumbuka, wanaamsha mioyo yao na kukumbuka matendo yote ambayo basi Kristo aliyatenda kupitia hawa watakatifu. Na hapa basi, mpendwa msikilizaji, kupitia mada hii ya sanamu na picha, kwetu sisi Wakristo wa Katoliki tumetuhumiwa na kumekuwa na tuhuma nyingi dhidi ya sisi kwamba tunaabudu sanamu au picha na kuziheshimu. Sasa swali, je, tuhuma hizi zina ukweli gani? Mpendwa msikilizaji, endelea kutegea sikio lako TaaBoraFM kwa ufafanuzi zaidi. Mpendwa msikilizaji, amri ya kukataza ibada kwa sanamu imewekwa wazi katika Biblia Takatifu. Kutoka sura ya 20 aya ya 4 hadi ya 5, maandiko matakatifu yanatufundisha hivi: usijifanyie sanamu ya miungu wa uongo au kinyago chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini chini ya dunia. Usisujudie wala kuitumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Sheria hiyo inapatikana pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya 8 hadi ya 9. Usijifanyie sanamu za miungu za kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Ni kutokana na vifungu hivyo vya maandiko matakatifu, waamini wa Kikatoliki wamekuwa wakituhumiwa, kushtakiwa na kushambuliwa na baadhi ya waamini wa madhehebu mengine kwamba wanapingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu yanayokataza ibada kwa sanamu. Tuhuma hizo zinazokuwa nzito zaidi hasa zinapohusishwa na ibada inayofanywa na waamini wa Katoliki siku ya Ijumaa Kuu kila mwaka tunapoabudu wokovu wetu. Sasa swali la kwanza ambalo tunapaswa kujiuliza, mpendwa wa msikilizaji, ni hili: nini tofauti kati ya kuabudu na kuheshimu sanamu au picha? Mpenzi msikilizaji, kuna tofauti kubwa kati ya kuabudu na kuheshimu. Neno kuabudu maana yake ni kuomba au kufanya ibada, na neno kuheshimu maana yake ni kutukuza, kustahi au kuogopa. Katika maana yake ya ndani, anayeabudiwa na mwenye haki ya kuabudiwa ni Mungu peke yake. Hakuna mtu, kiumbe wala kitu chochote kinachopaswa kuabudiwa na chenye haki ya kuabudiwa. Mtu, kiumbe au kitu hupewa heshima tu, tena ya kiwango maalum. Kwa mfano, Bikira Maria kwa sababu ya nafasi yake katika kazi ya ukombozi anapewa heshima ya juu kuliko watakatifu wengine. Mtakatifu Yosefu na pia watakatifu wengine hupewa heshima ya kadiri tu, chini ya heshima ile anayopewa Bikira Maria au Mtakatifu Yosefu. Sasa swali la pili au sehemu ya pili inabidi tujiulize, kwa nini Mungu peke yake anastahili kuabudiwa? Tumesema kwamba ni Mungu peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa kwa sababu ndiye muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Ndiye anayevitawala na kuviongoza vitu vyote. Ndiye mwenye uwezo juu yetu sisi wanadamu na viumbe vingine vyote. Ndiye anayejua yote, ndiye aliye pote kwa ajili yetu, ndiye mwanzo na mwisho wa kila kitu, ndiye mkuu na Bwana wa wote. Aidha, tunapomwabudu Mungu tunakiri kwamba ndiye aliyetuumba na ndani yake yeye sisi tunaishi, tunajimudu na tuko, kama tunavyosoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 aya 28. Kwa kufahamu hilo, Wakatoliki hawawezi kumwabudu mtu, kiumbe au kitu chochote isipokuwa Mungu tu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa sehemu ya tatu tunauliza swali lifuatalo: ni mambo gani makuu na muhimu katika ibada ya sanamu ili ijulikane kweli huyu mtu anaabudu sanamu? Ili kufahamu vema kinachofanywa na Wakatoliki, ni vema kufuatilia na kutafakari yale wanayofundishwa na kusadiki wao wenyewe, badala ya kuwahukumu kadiri watu wengine wanavyofikiri na kusema. Mtakumbuka kama nilivyosema katika kipindi kilichopita juu ya tarehe 25 mwezi wa 12, juu ya kwamba mtu mmoja aliyekuwa anafundisha alisema kwamba kama malaika alimpasha habari Bikira Maria tarehe mwezi wa 6, basi na Yesu anazaliwa tarehe 25. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kinjiti, kibichi na maneno mengine mengi ambayo alisema. Na nikasema kwamba ni vizuri kama haufahamu, hauelewi namna ya kuitafsiri Biblia, namna ya kuieleza Biblia, ni vizuri ukauliza wale wanaofahamu. Lakini pia kama kuna jambo ambalo mtu analifanya analitenda, ili upate usahihi na uelewa, ni vizuri uende ukamuulize yule mtu, na hapo utakuwa mnyenyekevu na utakuwa mwenye upendo na utaheshimika. Lakini kinyume chake, mtu wa namna hiyo atadharaulika na ataonekana si kitu, si chochote, si lolote. Hivyo ukweli ni kwamba hakuna ibada yoyote ya sanamu katika kanisa Katoliki. Hilo ni dhahiri kwa sababu ili ibada ya sanamu iwe kweli kuabudu sanamu, lazima yawepo mambo makuu na muhimu mawili. Jambo la kwanza, nia kamili ya kuabudu sanamu inayohusika. Jambo la pili, kuwepo na ibada ya dhati ya kuabudu sanamu. Tunaposema nia kamili, maana yake ni nini? Kama umechukua sanamu yoyote au kitu chochote, yani yenyewe kwa yenyewe unaitendea yale yote yanayohusika katika kuabudiwa pasipo kuvuka nje ya hiyo sanamu. Hapo tunasema kweli huyu anaabudu sanamu, na zile aina zote za ibada kama tutakapoziona huku mbele. Ikitazama kwa makini, hayo mambo mawili yanakosekana katika kanisa Katoliki linapokuja suala la picha na sanamu. Kwa hiyo Wakatoliki hawaabudu sanamu wala picha. Kama ni hivyo, Wakatoliki wanafanya nini na hizo sanamu au picha? Wanaziheshimu tu. Tukumbuke kuwa anayemwabudu mtu, anayeabudu kiumbe au kitu, ni sharti akihesabu na kukisadiki kuwa ndicho kinachomwezesha kuishi, kujimudu na kuwa na uhai wake. Sehemu ya nne, je, binadamu anahitaji sanamu au picha? Jibu, ndiyo. Binadamu tunahitaji sanamu au picha. Tena ni jadi yetu, tena ni asili yetu. Kwa sababu gani tunahitaji picha maishani mwetu? Kwa sababu katika udhaifu wetu mara nyingi tunaweza kufikiri vema kwa kutumia vielelezo au vichokoo vyenye kuonekana na kugusika. Kwa njia ya vielelezo hivyo, binadamu wanaweza kuyafikia kwa urahisi mambo magumu na mafumbo yaliyo juu ya fikra zetu za kawaida. Angalia mpendwa msikilizaji, au tembelea shule za chekechea, pre-primary school, sijui kindergarten, na ujiulize kwa nini majengo yamepambwa kwa picha za michoro mbalimbali. Na hata hao wanaotutuhumu katika shule zao hukosi kukuta na kuona vielelezo hivyo, picha mbalimbali ambazo zinakuwepo katika kusaidia kujifunza kwa watoto au katika kufundisha.
Walimu wanatumia vielelezo mbalimbali vya picha, na ndio maana watachora ramani, watachora picha labda kama ya mmeng'enyo wa chakula au kama ya uzazi, reproduction, uzalishaji. Wataonyesha pile namna muundo mzima, kama ni sehemu za uzazi za mwanaume au za mwanamke, na hiyo yote ili tu kuweza kumsaidia huyu kuona kuliko tu kueleza kinazaria kwa kutaja tu bila chochote kuonekana. Na ndio maana utaona vile vitabu vimejaa picha mbalimbali katika kila mada ambayo inayokuwepo au katika kufundisha. Ndio maana sasa kwetu sisi Wakatoliki tukiona picha au sanamu ya Yesu au Mama Maria au Mtakatifu Yosefu au watakatifu wengine, akili zetu zinaweza kutafakari mambo matakatifu na kuliangalia vema fumbo la ukombozi wetu. Tukikumbuka yaliyotendeka, Yesu alifanya nini, aliishi namna gani na alitufundisha nini. Kwa hiyo tunayakumbuka yote kwa kuangalia ile picha, kwa sababu inatuvuta na inafanya fikira zetu zivuke kutoka katika ile sanamu na kwenda kile ambacho kinachowakilishwa pale, na hivyo kupata picha ya kina cha upendo wa Mungu na msamaha wake kwetu sisi. Sasa sehemu ya tano tutajiuliza, kwa nini Wakatoliki hawaabudu sanamu au picha? Wakatoliki hawaabudu sanamu kwa sababu wanajua kwamba Mungu peke yake ndiye anayepaswa kuabudiwa. Kwa hiyo hawaziabudu sanamu au picha kwa sababu wanajua kwamba hivyo sio Mungu. Zaidi ya hayo, wanajua kwamba Mungu mwenyewe amekataza kuziabudu sanamu na picha, kwani hazina daraja la muumba. Mungu amepiga marufuku kuzigeukia na kuzisujudia, tukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 aya 4, lakini pia kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 aya 22, Mungu anasema usifanye sanamu yoyote au kitu chochote kinachofanana na mimi, kwa sababu mimi hamjaniona, nimeongea na ninyi moja kwa moja kutoka mbinguni. Na ndio hapa sasa mtakubali nilivyoanza tangu mwanzo nikasema uwepo wa sanamu, uwepo wa picha mbalimbali ni kwa sababu ya tendo la umwilisho. Bila tendo la umwilisho, ule ukamilifu wa Agano la Kale unaotimia katika Agano Jipya usingeendelezwa katika mfumo huu tulionao sasa. Na ndio maana sasa umwilisho katika Agano Jipya na Agano Jipya limetusaidia kuelewa maana ya kina kabisa ya uwepo wa Kristo baada ya yeye kupaa na tukuhusianisha na sanamu au picha. Na hivyo basi, aidha Wakatoliki wameaswa kuziepuka sanamu na ibada kwa sanamu. Watoto wangu, epukeni na sanamu za miungu, waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura 5 aya 21. Pia Wakatoliki wanajua kuwa sanamu na picha hazina uwezo wowote wa kimungu kadiri ya Zaburi ya 115 aya ya 3 hadi ya 9 tunaposoma, Mungu wetu yuko mbinguni, hufanya yote anayotaka. Miungu yao ni fedha na dhahabu, imetengenezwa na mikono ya wanadamu. Ina vinywa lakini haisemi, ina macho lakini haioni, ina masikio lakini haisikii, ina pua lakini hainusi. Wote wanaoitengeneza wanafanana nayo, kadhalika na wote wanaoitumia. Enyi wa nyumba ya Israeli, mtumainieni Mwenyezi Mungu, yeye ndiye msaada wenu na ngao yenu. Pia kuziabudu sanamu ni jambo la kidunia ambalo haliwezi kumpeleka mtu mbinguni. Rejea Isaya, Nabii Isaya sura 45 aya 16, aya 20 na waraka kwa Wagalatia sura ya 5 aya 20. Kwa hiyo Wakatoliki wanajua kuwa kuabudu sanamu na picha ni jambo haramu kabisa mbele ya Mungu muumba wao. Mpendwa msikilizaji, basi tunaendelea na sehemu ya sita. Tunajiuliza swali lifuatalo: ibada ya kweli ya sanamu inakuwaje? Mpendwa msikilizaji, ibada ya kweli ya sanamu sio rahisi hivyo kama baadhi ya watu wanavyodhani. Ibada ya kweli ya sanamu sio kitu cha mchezo mchezo kama baadhi ya watu wanavyofikiri na kusema. Ibada ya sanamu ni suala la kuabudu, na kuabudu sio suala la kuwa na kitu au kukiheshimu tu, bali ni kwenda mbali zaidi ya hapo. Hivyo kumiliki sanamu au picha mathalani majumbani au kanisani hakusemi lolote juu ya uwepo wa ibada ya sanamu kwa wale wanaohusika nazo. Kwa hiyo ikiwa watu hawazipi sanamu au picha hizo mahali pa Mungu wa kweli, basi hawana hatia yoyote. Jambo muhimu hapa ni kwamba wamiliki wa sanamu au picha hizo wanaziheshimu tu, huku wakijua kuwa wenyewe wanaowakilishwa na sanamu au picha hizo hawapo pale kwa hali halisi. Katika maana hiyo inakuwa sahihi kabisa kuziheshimu picha za maraisi, ndugu na marafiki wetu tunaowapenda ambao hawapo karibu nasi. Picha zao hatuzikejeli wala hatuzibwagi chini na kuzikanyaga au kuzitia vumbi. Hatufanyi hivyo sio kwa sababu tunawaabudu watu hao au vitu hivyo, bali kwa sababu tunawapenda na kuwathamini wenyewe katika hali zao halisi na tunawakumbuka kwa mambo mengi waliotenda. Kwa mfano, ikiwa tuna kitabu cha picha au albamu chumbani chenye picha 100 za ndugu, rafiki na jamaa zetu, hatusemi tuna miungu 100 tunaoabudu nyumbani mwetu. Vinginevyo mambo yangetisha sana majumbani mwetu. Wenye picha hizo hatuwaabudu kamwe, ila tunawapa heshima tu kwa sababu tunawajali na kuwapenda na tunawakumbuka kwa namna tulivyoishi nao na walivyotenda. Kwa nini tusiwape heshima hivyo ambayo ni kitu cha bure? Ukweli huo pia unahusu mila na desturi yetu ya nchi ya Tanzania au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna bendera ya taifa, tunaiheshimu, naipigia saluti. Tuna wimbo wa taifa, unapoimbwa tunasimama tumenyooka vizuri kabisa. Tuna mwenge wa uhuru, unapopita wale maskari wanaokimbiza, unaposhuka unapopokea wanapiga saluti na kuenda kwa gwaride zuri kabisa. Sasa swali hapa utajiuliza, je, tunaabudu bendera ya taifa sisi wa Tanzania? Je, tunauabudu wimbo wa taifa sisi wa Tanzania? Je, tunauabudu mwenge wa uhuru na picha ya rais inayokuwepo katika kila ofisi? Na ndio maana utaona kila ofisi kuna picha ya rais, na isipokuwepo, sisi tunafahamu wote kadiri ya mila na desturi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nini kinatokea, au mtu asipoheshimu bendera taifa nini kinatokea, au asipoheshimu mwenge nini kinatokea. Kwa hiyo hiyo yote ni mila na desturi yetu kwamba bendera kama tulivyosoma katika somo la uraia kwamba ni kiwakilishi cha mamlaka ya nchi. Kwa hiyo kumbe tunaheshimu mamlaka ya nchi, sio ile bendera yenyewe ile imetengenezwa kwa hiyo nguo na rangi ambazo zimewekwa pale, au ule mwenge kutokana na muundo wake ndio tunauheshimu au tunauabudu. Hapana, ni ile heshima na ile utii kwa mamlaka ya nchi ambayo ndiyo serikali yenyewe, kuanzia rais na vingine vyote ambavyo vinaingia hapo. Kwa hiyo mtu mwingine yote mwenye kuelewa anapoona mtu anasali mbele ya sanamu anaelewa kumbe huyu anaenda zaidi ya kile ambacho kinaonekana. Sasa katika mazingira kama hayo, tujiulize swali la saba. Je, Mungu anachukia kila sanamu na picha? Mungu hachukii kila sanamu au picha. Hapa inafaa ieleweke vema kwamba Mungu alipopiga marufuku sanamu katika kitabu cha Kutoka kama tulivyosoma Mwanzo hiyo sura 20 aya 3 mpaka 5 na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 5 aya 7 hadi ya 10, hakupiga marufuku kila sanamu. Yeye mwenyewe anaonyesha kwamba anazichukia sanamu zinazotengenezwa kusudi zichukue nafasi yake tu. Kama sanamu au picha hatarishi nafasi yake, hana maneno nazo. Ndiyo maana basi baada ya kumwagiza Musa awaambie watu wazitengeneze sanamu, wasizitengeneze sanamu na kuziabudu kama miungu, alimwagiza Musa huyo huyo azitengeneze sanamu zisizokuwa hatari ambazo hazikupewa daraja la Mungu. Mungu alimwagiza Musa kutengeneza sanamu katika nafasi mbili. Musa anaagizwa kutengeneza sanamu mbili za makerubi azibandike kwenye sanduku la agano, wakifunike kiti chake cha rehema. Na hapo Mungu akasema atakuja na atakutana na wana wa Israeli. Kitabu cha Kutoka sura 25 aya 18 hadi ya 20. Na pia waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya 5. Lakini sehemu ya pili, Mungu alimwagiza pia Musa atengeneze nyoka wa shaba kama dawa kwa wale ambao waling'atwa na nyoka wa moto kule jangwani. Musa alielezwa wazi kwamba wale ambao wangemtazama huyo nyoka wa shaba kwa imani kwa Mungu wa Israeli wangepona. Ndipo naye Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba umtundike juu ya mlingoti. Mtu yeyote atakayeumwa au aliyeumwa na nyoka akimtazama nyoka huyo wa shaba atapona. Basi Musa akatengeneza nyoka wa shaba akamtundika juu ya mlingoti. Kila mtu aliyeumwa na nyoka Alipomtazama huyo nyoka wa shaba alipona. Kwa hiyo rejea kitabu cha Hesabu sura 21 ya 8 hadi ya 9, na rejea pia Injili ya Yohane sura 3 aya ya 14 hadi ya 15, na kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 16 aya 5 hadi ya 14 inaeleza dhahiri kwamba namna ambavyo tunapaswa kuelewa huo mpango wa Mungu wa wokovu kupitia hizi ishara zinazoonekana za neema zisizoonekana. Na kuna vifungu vingine vingi, mpendwa msikilizaji, ambavyo unaweza ukaona kabisa vinaeleza juu ya sanamu. Lakini basi kwanza tuweze kuona katika maswali yenu ambayo mmeweza kuuliza au hoja ambazo mmeweza kutoa tuweze kuzijadili kwa muda huu mfupi.
Na hapo moja kwa moja ni kamate ujumbe wa kwako msikilizaji. Huyu anasema anaitwa Benjamin Deusi, anasema swali lake ni kwamba je, kama Mungu anakataa tusiabudu sanamu na zimewekwa katika nyumba ya Mungu au kwa lugha nyingine kanisa, je, Wakatoliki tufanye nini ili kuepuka kuabudu sanamu? Ni swali lake huyo msikilizaji.
Basi kama ambavyo nimeshaeleza mpendwa msikilizaji, na tunashukuru kwa swali lako kwamba hizo sanamu tumesema ni kiwakilishi, na ndio maana kama haya maswali mnaouliza manake tayari yana majibu hapa mbele yake. Ni vizuri labda ningemalizia hii mada ndipo hapo muweze kuona kwamba ni kwa namna gani mtaelewa kwamba uwepo wa sanamu, uwepo wa picha iwe ndani ya kanisa au katika nyumba zetu ni kiwakilishi cha uwepo na kutupa picha halisi ya kwamba huyu ni sanamu ya Yesu. Tunapoangalia msalaba tunakumbuka mambo yote na matendo yote ya Yesu. Kwa hiyo tunapoingia mle, zile picha zinatusaidia sisi kuinua moyo wetu, kuinua mawazo yetu na kumwabudu Mungu. Na ndio maana tumesema zile sanamu zenyewe kwa zenyewe hazina ubaya. Ni kama vile unavyoweza kupamba nyumba kwa rangi mbalimbali, kwa picha mbalimbali. Kwa hiyo unapoingia mle wewe mwenyewe unafurahi unapoziona zile picha. Kwa hiyo hilo sio tatizo kuwa na hizo sanamu ndani ya kanisa au katika nyumba. Ndio maana tumesema Mungu hachukii kila sanamu, na ndio maana pia tumeeleza juu ya utamaduni wetu sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna bendera, tuna mwenge, tuna picha ya rais, tuna vitu mbalimbali, tunaheshimu mashujaa. Kwa hiyo hiyo yote ni kitu ambacho kinatusaidia sisi kukumbuka na tuviweke pale kwa ajili ya kuabudu. Kama vile wewe unavyoweza kuwa unaangalia albamu yako, sio kwamba unaabudu zile picha, ila unakumbuka matendo mbalimbali, au wewe mwenyewe au ndugu zako au rafiki zako.
Asante, naamini ndugu Benjamin Deus utakuwa umepata majibu ya swali lako. Na kamata ujumbe mwingine wa kwake huyu msikilizaji, anasema kwa nini madhehebu mengine wanaabudu Jumamosi? Yeye ni Michael Waitaga.
Mpendwa msikilizaji, nashukuru kwa swali lako hilo. Swala la kuabudu Jumamosi na kwamba wengine tunasali Jumapili ni swala la kihistoria. Ni swala la kihistoria ambalo linahitaji tuende hatua kwa hatua ili kuweza kuelewa. Lakini tu unaposoma katika waraka kwa Waebrania ile sura ya 4 inajibu wazi kwamba Mungu tunapozungumza juu ya kwanza ya Wayahudi. Wayahudi walikuwa wanaabudu kweli siku ya Sabato, hiyo siku ya saba ambayo ni Jumamosi, na wameendelea hivyo. Lakini kumbuka kwamba baada ya Yesu kuwa ametabiriwa, amekuja, ameishi duniani, na alipokuja kufufuka, alifufuka siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili. Na baada ya kufufuka siku hiyo, siku ya Jumapili ambayo ndio sisi wa Kristo sasa hivi tunaita Dominika au siku ya Bwana. Kumbe hatua kwa hatua ukiangalia na ukifuatilia tangu kitabu cha Matendo ya Mitume, ukifuatilia vizuri, mitume kianzia ile sura ya pili walikutana kuumega mkate siku ya kwanza ya juma, lakini waliendelea kwenda kusoma maandiko na kujifunza sheria siku ya Sabato ambayo walienda sinagogi. Na hivyo hatua kwa hatua baadaye walivyoendelea waliacha kusali siku ya sinagogi ya Jumamosi na walijikita sasa na siku ya Bwana. Na hiyo baadaye imeendelea hatua kwa hatua, na baadaye Wakristo hata mitume wenyewe hawakuhusika tena na siku ya Jumamosi. Lakini basi katika historia ilipofika mwaka 1517 Pale ilipotokea kitu kinachoitwa mageuzi au matengenezo baada ya Luther au Padre Martin Luther kujitenga na kanisa Katoliki na hivyo kuanzisha kanisa lake ambalo ndio leo wao wanaitwa Waluteri, na baadaye akajitenga na watu wengine, mmoja aliitwa Calvin ambaye ndiye mwanzilishi wa Pentecoste, na Zwingli na watu wengine wengi waliojitenga. Hawa wakajikuta wanaanzisha madhehebu yao na wakaendelea hivyo. Sasa siku ya Jumamosi kabaki na hawa wa Sabato wenyewe wakasema sisi tunafuata Sabato kwa sababu Biblia ndio inasema hivyo. Lakini ukisoma Biblia kwa kufuata tu kama nilivyoeleza kipindi kilichopita, mstari fulani tu bila kuangalia Biblia nzima, Agano la Kale na Agano Jipya, ni rahisi sana kupotoka. Na ndio maana utaona katika maandiko matakatifu tunasisitizwa kabisa katika Agano la Kale, inasisitiza juu ya siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya juma. Unaposoma Ufunuo sura ya kwanza ya 10, unaposoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo sura ya 20 aya ile ya 7 inaeleza juu ya siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo Wakristo wa mwanzo waliona kabisa ni muhimu kusali na kuabudu siku ya kwanza ya juma ambayo ni siku ya Bwana na sio Jumamosi. Kumbe kadiri tunavyoendelea tutaendelea pia kuelezea hivi vitu kwa uzuri zaidi ili uweze kupata ule uelewa. Kumbe naendelea kualika tusihangaike sana na tusihangaishe sana na watu, lakini ni vizuri hayo maswali mliyalete ili tuweze kuyajibu ili yaweze kuwasaidia katika kuendelea kuishi imani yenu.
Na msikilizaji, bado unayo nafasi ya kuendelea kuchangia kwa kupiga simu au kutuma ujumbe mfupi, nami hapa nitausoma kipindi hewani nifahamu mwaka wa kiliturujia, na hapa ndani nipo naye Padre Andrea Luziga. Naendelea kusoma ujumbe mwingine wa kwake huyu msikilizaji, anasema tumsifu Yesu Kristo, na mnasema milele amina. Anasema yeye anaomba kujua, je, kuna uhalali gani wa kutumia pombe kwa Mkristo?
Asante mpendwa msikilizaji, tukisoma waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timoteo, anaweka wazi juu ya kwamba anamwambia Timoteo aweze kutumia divai angalau kidogo kwa ajili ya tumbo. Anasema hivi sura ya 5 waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timoteo aya ya 23. Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yakupatayo mara kwa mara. Lakini kumbuka katika harusi ya Kana ile sura ya 2 Injili ya Yohane aya ya kwanza hadi ya 11, Yesu anapobadili maji kuwa divai na watu walikunywa wakafurahi. Basi kwamba hiki kinywaji, na ukiangalia pia katika sehemu yetu mila na desturi zetu, kila mila makabila yana aina yao ya pombe ambayo wanaitengeneza na kuinywa. Si kama sehemu ya dhambi kwamba wanakunywa kwa sababu ni dhambi, ni sehemu ya kiburudisho, ni kama kinywaji kingine chochote. Kwa hiyo kumbe Biblia inachokataza ni ulevi. Ulevi maana yake ni kukisiri. Ndio maana utaona Yesu anazungumza katika Injili ya Marko ile sura ya 7 aya 14 anaposema si kiingiacho kinachomfanya mtu kuwa najisi, bali kile kinachomtoka mtu. Na ndipo hapo Bwana wetu Yesu Kristo anataja mambo yafuatayo, na mimi naomba tu niyataje katika hii aya ya mwisho hapa, hii sura ya 7. Yesu anasema, akasema kimtokacho mtu, sura ya 7 aya ya 20, akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Kumbe ulevi na vitu vinavyoendana na hivyo ni kile kinachokisiri kadiri ya kile hali ulio au ile idadi au kiwango ulichotakiwa uwe nacho au ukitumie. Sasa kinapokisiri, na ndio maana sasa unaona mlevi anavyokuwa baadaye anaweza akatukana, akawa katika hali fulani hajitambui. Sasa unapotumia kitu chochote, wala si pombe tu, chochote, hata kama ni chakula kinaweza kukulevya, ukapata shida kiafya, alafu ikakuletea matatizo. Kwa hiyo kumbe Biblia inachokataza ni, au Mungu anachokataza ni kukithiri kwa kile mtu anachokitumia. Lakini mimi nikichukua kwa mfano divai nikanywa nusu kikombe, wala sina shida. Mtu ameenda kunywa bia moja, wala sio shida, dhambi haipo.
Ndio maana sasa dhambi ni pale mtu anapokunywa, pia inategemea nia, anakunywa kwa nia gani. Sasa kama unakunywa kwa nia nyingine isiyo kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, ni kweli huyu mtu atakuwa anatenda dhambi. Kumbe ni kuombe tu uendelee kufuatilia kipindi hiki ili uweze kunufaika na kufaidika na hivyo kutokubabaishwa juu ya imani yako. Dumu katika imani yako na hivyo uendelee kufuatilia kipindi hiki na kikiweze kukusaidia. Asante sana na nikutakie siku njema. Kutakie siku njema. Kutakie siku njema. Kutakie siku njema. Kutakie siku njema.